Na serikali ya kaunti ya Wajir sasa inasema kuwa janga la ukame katika eneo hilo limezua hofu kubwa, huku wakazi wakikodolea macho hali hiyo ngumu. Gavana wa kaunti hiyo Ahmed Abdullahi amesema asilimia 90 ya wakazi wanaathiriwa na baa la njaa, huku watu 28,000 wakitegemea msaada wa kifedha kutoka kwa serikali na mashirika mengine yasiyokuwa ya kiserikali.
Huku hali ya ukame ikiendelea kuponda maeneo mbalimbali humu nchini, kaunti zilizoathirika zaidi zinahofia hali hiyo. Kaunti ya Wajir ni miongoni mwa kaunti zilizoathirika pakubwa.
We are at an alarm stage of the devastating drought. We as a government will do everything possible to track water to sites where the livestock and the people are. We will make whatever intervention as a government that we possibly can.
Wakazi wengi katika eneo hilo ni wafugaji ambao wamepoteza mifugo yao kutokana na ukosefu wa maji na malisho. Visa vya utapiamlo pia vimeongezeka kufuatia hali hiyo ya ukame.
We are also coordinating very well with our development partners to try and get whatever help we can to the people who are suffering as a result of this drought situation.
Gavana wa kaunti ya Wajir amesema asilimia 90 ya wakazi wameathirika zaidi na ukame na kutoa wito kwa bunge la kaunti hiyo kuidhinisha kwa haraka bajeti ya dharura ya kukabiliana na hali ya kiangazi.
Wajir County is the only county that has not passed a budget before the elections, which then puts both the county assembly and the county executive in a very tight spot.
We might ask the executive and the governor to come up with a special bill so that which we can act faster so that people can at least reduce their need.
Gavana Abdullahi amesema afisi yake itaunda idara ya kukabiliana na ukame na changamoto zinazotokana na kiangazi.
Drought management will be elevated to a level where it will be a very significant cog in the wheel of running government. It will be a significant component.